Hatukusudii kumwonea mtu, lakini yakitokezea mambo kama haya, lazima muhusika alotufanyia vitendo hivi lazima tumtafute na sheria ichukue mkondo wake. Nasema huyu ajisalimishe mwenyewe, hakujisalimisha tutampata tu, na tutakapompata sheria itachukua mkondo wake. Nitoe wito kwa wananchi, shirikianeni na shirika lenu la umeme ili muendelee kupata huduma bora.
Usiku huu kama mnavyoona tuko hapa, lakini si usiku tu, tuko hapa toka majira ya mchana ambapo kumetokea hitilafu kubwa sana hapa ya umeme kama mnavyojionea, baada ya gari kubwa la mizigo kupita na kujaribu kuvuta ama kukata zile nyaya kubwa za umeme ambazo zilikuwa zimeungana na transformer. Sasa hicho kimepelekea transformer yetu hapa kuanguka, kilichosababisha sasa eneo zima hili kukosa haya mawasiliano ya huduma ya umeme. Kwa hiyo tumekuja tukashirikiana na mafundi wako hapa toka mchana kwa ajili ya kuhakikisha huduma hii basi inarudi ili wananchi waendelee kupata huduma ya umeme kama ilivyokuwa awali. Kwa kweli nieleze tu, tukio hili ni kubwa na kwetu kwa siku ya leo imekuwa ni changamoto zaidi, kwa sababu tumetoka kukabiliana na matukio ya namna hii ya kukatika kwa umeme karibu kwenye maeneo mawili mpaka matatu. Tulikuwa kule Bububu polisi, lakini kulikuwa na eneo la Kijichi ambalo toka jana limekosa huduma na leo mchana huduma zote zimerudi. Na hapa pia napo tumefanikiwa pia nako kujitahidi kuona tunarudisha hizi huduma kwa kufanya matengenezo kama mnavyoona. Wenzetu wa ZECO wamekuwa wakijitahidi na kufanya kazi ngumu. Utajionea leo hapa watu wamekula, wameftari hapa hapa, na tunawashukuru kwa kweli hata majirani wa karibu wa maeneo haya, wananchi wa Mombasa kwa ujumla wameweza kutoa ushirikiano wao mkubwa kuhakikisha kwamba mafundi wetu wanapata hamasa ya kufanya kazi. Moja, wananchi kwanza wawe waangalifu sana na miundombinu ya umeme, kwa sababu si tu kukatika bali ina athari. Inaweza ikakatika waya, moto ukawaka, alafu ikaleta athari kwa wananchi. Lakini pili, inapotokea hitilafu ya namna hii, wawe wepesi basi kutoa taarifa. Watupe taarifa ili na sisi tuelekeze zile mamlaka zetu ziweze kuchukua hatua katika kurudisha. Utaona aliyefanya kitendo hichi amekimbia. Amekimbia, jambo ambalo si la ungwana. Hasara ambayo tumeipata hapa haiwezi kuelezeka kirahisi, lakini ni zaidi ya milioni 10 hapo. Sasa utaona ni namna gani tunavyoendelea kupata hasara kwa sababu tu ya uzembe ya watu wachache.
Hii yote ni kuona kwamba wao wanapiga kazi saa 24, lakini ni mtu tu kwa uzembe na upuuzi ambao ameufanya, ameona yeye kwake sio jambo kubwa, lakini limeathiri kwa kiasi kikubwa. Kama serikali ya mkoa hili hatukulichukulia wepesi huo. Tumesema mafundi wanaendelea sasa hivi, lakini sisi kama serikali ya mkoa tutahakikisha tunamfuatilia huyo dereva na hilo gari na tutalichukulia hatua. Tutachukulia hatua zote zinazostahili, na ZECO nao kwa mujibu wa taratibu zenu, basi na nyinyi mtatizama zile sheria zenu zinasemaje. Tunapozungumza hii ni hujuma si tu ya uchumi, lakini pia ni hatari na inahatarisha usalama wa watu wangu. Kwa hiyo siwezi kukaa kutengenezwa na mafundi ambao leo wametoil kwa muda mrefu tukaliacha kama limepita. Lazima kama serikali tuchukue hatua. Wito wangu kwa wananchi, mambo kama haya lazima tuwe na mashirikiano. Tushirikiane tunapoona hatuna haja ya kumficha mtu anayehujumu vitu kama hivi. Basi tutafurahi sana na tutafarajika miongoni mwao wao wenyewe wakija wakisema kwamba gari hili alikuwa akiendesha dereva fulani. Miundo mbinu hii ni haki yetu sote wananchi kuhakikisha tunailinda, kwa sababu ina maslahi yetu sote. Katika dunia yote ile, umeme ni chanzo kikubwa kwa maisha ya watu katika kukua mmoja mmoja, lakini na jamii kwa ujumla. Bado mafundi, na niwapongeze sana. Lazima nitumie nafasi hii kuipongeza wizara chini ya waziri wetu mwenyewe kwamba yeye kwa wakati huu saa 4 ya usiku hii sasa hivi yuko hapa na wafanyakazi, naibu waziri, katibu mkuu, wajumbe wa bodi wako hapa, sisi mkoa na wilaya, lakini na wafanyakazi nyote wa ZECO. Kwa kweli tukisema uzalendo, uzalendo ndio unakuwa huu.
Bana, limepita gari ambalo limevuta hizi waya. Nzuri, nilivyofika tu nikakuta mafundi wa ZECO, viongozi wakubwa wakubwa ambao walikuwa nao, nafikiri walipigiwa taarifa, wakawa mheshimiwa waziri, mheshimiwa naibu, Majirani wa mitaani hapa shehia, yani mchango mkubwa. Na mimi na ukweli nawapa pongezi sana shirika la ZECO pamoja na wafanyakazi wake, maanake hao wote ndo tunao mpaka hivi sasa hivi. Wananchi wetu sasa hivi tuwe na moyo, tuwaamini shirika la ZECO kwa utendaji wa kazi. Juzi pia nimepata kesi nyingine kwa kule sehemu yangu ya Mbuyu Mnene kule. Wamekuja tu ZECO tena wamebadilishia nguzo tu mpya kabisa zimewekwa. Naomba wananchi sasa hivi tuelekee, tuwaamini wa mafundi wetu wa ZECO, tuamini viongozi wetu, tuamini mawaziri wetu, tuamini uongozi mzima uliokuwa uko sasa hivi ndani ya serikali yetu.
Tunashukuru kwamba wao wamefika haraka na mpaka dakika hii wapo wanaendelea na kazi, na tunashukuru kwa leo tunaweza umeme tukaupata japo kwamba tumeharibikiwa. La wananchi, mimi nasema wawe na ushirikiano na shirika la umeme, na kwa kweli naona Mombasa yetu hii ina CCTV nyingi tu. Kwa hiyo nafikiria watu wakifuatilia wanaweza wakalikamata gari na wakamjua mhusika ni nani. Linapotokezea tatizo kama hili, watu moja kwa moja waiarifu shirika la umeme, wasiwe wanatafuta labda fundi tu au watu waliokuwa sio mafundi maanake wa shirika.